KASACO TV, we make it happen.
Oh, open. Oh, anakusubiri.
Yes, ujambo na karibu moja kwa moja kwenye mikwaju ya penalty. Ni R1 Sport dhidi ya Hala Mauzo. Walishindana kuna dakika 90, wakashindana kuna dakika 30, na sasa hapa hakuna kushindana, hapa ni kushindwana. Mmoja lazima aweze kubaki. Hizi ni dakika za chungu na tamu, ni dakika za furaha na karaha, ni dakika za machozi ya huzuni na machozi ya furaha. Tayari penalty ya kwanza anakwenda kuicheza. Weka lose penalty. Ameikosa. R1 Sport wameanza kujitafuta. Viane, ataki ya kwanza Viane ameikosa. Wakati akitafuta nyavu, wakati akitafuta furaha, ndio wakati amepata huzuni, ndio wakati amepata balaha. Penalti na kwenda kuchezwa tena. Penalti ya kwanza Getre kwenda kukabiliana na Amos 78. Getre mwenye password 18 mgongoni kwenda kucheza na 78 Amos. Ni penalti ya kwanza kwa faida ya R1 Sport. Pumzi na moto imelia. Oh, fantastic penalty. Kwanza imekubali. Penalti za kimataifa tunazishuhudia katika udongo mwekundu. Fantastic. Kwenda mashariki. Penalti nzuri kweli kweli. Penalti ya pili anakwenda kucheza Swede akikabiliana na Asman Eninga. Swedi kwenda kucheza penalti ya pili kwa faida ya Hala Mauzo, mabisho wa Bede, huko penalti ya kwanza wakiwa tayari wamepoteza. Swedi anaisubiri pumzi ya moto. Penalti ya pili Swedi, chukua miguu kadhaa nyuma. Swedi, oh, fantastic, imekubali. Anasema kamba ndo tumeanza sasa. Mabisho wa Bede Hala Mauzo. Penalti ya pili iko nyavuni. Amos 78 anakwenda kukabiliana na Mwene katika penalti ya pili kwenda kuwakilisha jamii ya R1 Sport. Anakwenda kufanya mkwaju wa pili Mwene, huku mashabiki wakiimba Amos. Amos ni mlinzi wa nyavu wa Hala Mauzo. Penalti ya pili Mwene. Pumzi ya moto nalia Mwene, jamii nzima iko mgongoni mwako. Oh, fantastic! Pia imekubali. Ni vile tu ameikanda kwa shindo, angeregeza mguu basi angewaregeza hata watu wake. Imekubali. Penalti ya tatu kwa faida ya Hala Mauzo kwenda kucheza Daniel. Daniel, Daniel, penalti ya tatu kwa faida ya Hala Mauzo, huku wakiwa wamepoteza penalti moja. Daniel mguu wa kushoto wa dhahabu, nini anakwenda kukifanya? Daniel Mahesro, Daniel Kamba, Alikuwepo, sasa yupo na ataendelea kuwepo. Ni Daniel, fantastic penalty. Penalty ya tatu, Hala Mauzo wamefanikiwa kugusa nyavu penalty mbili wakiwa wamepoteza moja, na hii ni penalty ya tatu kwa R1 Sport. Anakwenda kuicheza mchezaji Anania. Anania nafasi yake ya kucheza penalty ya tatu kwa faida ya R1 Sport. Akipoteza hii penalty basi mchezo utasoma sawa na zitabaki penalty mbili kwa faida ya timu zote. Penalty ya tatu Anania. Anania hapo mzee moto imemruhusu Anania. Anania ameikosa. Mzani unasoma sawa, huku anaomba radhi, naomba samahani. Amewainua Bede Anania, amewapatia kichaa Anania. Mzuka sasa ndo umeanza. Hawa ni Bede, wazee wa kufaibuka. Hii ni Hala Mauzo. Oh my God, ni mzuka umewapanda, wamejisikia wako peponi sasa, wana ruhusa ya kufanya chochote. Mzani unasoma sawa, ni muda wa penalti mbili mbili ambazo zimesalia. Atakayekosa katika hili basi imekula kwake. Katika penalti tano za pande zote zimebaki penalti mbili kwa pande zote. Sunday anakwenda kucheza penalti ya nne kwa faida ya Hala Mauzo. Sunday amekosa. Sunday na yeye pia amewainua R1 Sport. Sunday anasema kwamba nilichokifanya kinawaumiza jamii yangu. Sunday analia, ameikosa penalti ya nne, lakini pia bado ana chochote cha kufanya. Sunday, machozi ya huzuni yanamuonekania. Ni penalti nyingine ya nne kwa faida ya R1 Sport. Anasimama Kakozi mwenye uzi 16 mgongoni. Kakozi anaifanya penalti ya nne kwa faida ya R1 Sport. Kipenga kinamsubiri, kimelia. Kakozi amekosa. Fantastic, what a save! Amos 78 amewainua Bede tena. Oh, what a game! Mzani unasoma sawa, imebaki moja moja, wameinuka tena Hala Mauzo. Oh my God, ni eneo zuri kweli kweli. Imebaki penalti moja moja, ndiyo yenye mioyo ya watu wote. Anakwenda kusimama Doto.
Nali maikilano alina logo. Mtu akela wewe.
Doto anafanya penalti ya mwisho kwa faida ya Hala Mauzo. Pumzi ya moto imelia. Doto Kamba, wameinuka Hala Mauzo. Imebaki moja pekee ambayo inakuja kuufunga mchezo. Wamebaki na kete moja R1 Sport. Hii ndio inafunga mchezo. Amos 78 Ni jitu kweli kweli. Amos 78 ni mnyama kweli kweli. Anatujibu kwa nini ninaoza, anatujibu kwa nini amepewa kitambaa. Amefanya save za penalty mbili, huku golikipa pia Asmani Eninga akiwa amefanya pena mbili amezisave. Hii ni penalty ya mwisho, ni penalty ya mwisho kwa R1 Sport, lakini pia bado ni penalty ya mwisho kwa mchezo mzima. Akiupoteza basi Hala Mauzo wanainuka. Penalty ya mwisho anasikiliziwa, password ya 5. Oh, imekubali. Tuanze sasa, mzani tena umebalance, ni nafasi ya penalty moja moja. Inuka mmoja mmoja kuja kucheza penalty, anasimama mtu mmoja mmoja kwenda kucheza penalty, anaenda kucheza Gavi. Gavi anakwenda kucheza penalty yake na imekuwa ni penalty ya 6 kwa faida ya BD. Penalty ya 6 anasimama Pablo Gavi. Pablo Gavi dhidi ya Asmani Eninga. Pablo kama Pablo Gavi amemaliza majukumu yake na sasa ni penalty ya mwisho. Hapa ni muda wa penalty moja moja. Nani wa kwenda kucheza? Kile kibwana Amos 78 yuko ndani ya nyavu. Teofil Nahoza, Teofil Nahoza kwenda kucheza penalty ya 6 kwa faida ya R1 Sport. Akikosa ameyakosa mashindano, atakuwa tayari ndio amehaga, ataikosa ticket. Penalty ya mwisho, Ala Mauzo wakiimba kwamba tumemaliza. Anasimama Teofil Nahoza. Hizi ni penalty za Nahoza kwa Nahoza, imekubali. Hakuna muda wa kutangaza mengi sana, hii imekubali. Kiufupi hii imeenda. Oh my God. Nafasi nyingine tena, penalty ya 7, ni penalty ya 7. Anakwenda kucheza nani? Nani anakwenda kuchukua nafasi? Bilos Espoir, usajili kutoka Otrasku, ni yeye anasikiliziwa kwenye hii penalty. Akikosa na akija kucheza mchezaji wa R1 Sport akipatia, basi taabu iko pale pale, watakuwa tayari wameaga mashindano. Bede Mauzo au unaweza kuwaita Hala Mauzo, wanapenda kujiita mabisho wa Bede. Espoir Bilos, jamii ya Bede iko mgongoni kwako, wanaisubiri pumzi ya moto. Espoir Bilos cheza penalti ya 7. Espoir Bilos, Espoir kamba, Imekubali. Oh! Hizi zinachezwa penalty za kibabe. Inonga Baka Varane anakwenda kusimama kwenye penalty yake ya mwisho. Inonga Baka Varane cheza penalty yake ya saba ambayo ndio penalty yenye kila kitu, ndio penalty yenye maamuzi, maamuzi ya kuendelea na mchezo, aidha maamuzi ya R1 kuishia hapa hapa. Sadik Akembe, Sadik kamba tena, Sadik Akembe anacheza kibaba baba. Penalti ya 8 pia inakuja kujibu, anakwenda kusimama Chuta. Chuta, penalti ya 8 Chuta. Chuta penalti ya 8 Chuta. Oh! Amekosa Chuta, ameikosa, lakini bado kuna nafasi ya penalti moja. Chuta amewaliza Bede, na hii ni penalti ya mwisho yenye maamuzi kwenda kucheza mchezaji Aleka.
Piga hapo ni basi. Kwanza ni huku nyuma.
Aleka anacheza penalti ya mwisho.
Akikosa hapa mnaanza tena, akifunga imeisha.
Aleka katika maamuzi, penalti ya mwisho Aleka. Oh! R1 Sport wameikata tiketi basi ya VIP ya kumpeleka moja kwa moja katika hatua ya 8 bora. Yale ambayo wanakuwa wakiyafanya siku zote wanaendelea kuwafanya mpaka leo. Alama uso, mwendo umeishia hapa. Alama uso, ile vibe imekatikia hapa. Zile tambo za viwanjani zimefika mwisho, tambo za viwanjani zimefika kikomo. Penalti ya mwisho imezamishwa na Aleka, zimewekwa penalti 8 huku wakiwa wamenufaika na penalti moja tu yenye faida R1 Sport. Wameingia katika hatua ya 8 bora. Nini wanakwenda kukifanya? Njia bado ni ngumu, njia bado ni ya mvua na matope, njia bado ina changamoto. Bede Mauzo wamepoa, ile vibe tulikuwa tunaishuhudia siku nyingi sana, hapa ndio mwisho wake. Mimi ni Update na hii ni Kasako TV.
Kasako TV, we make it happen.